Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA CPA Habibu Suluo amesema kuwa kuanzia Septemba mwaka huu mabasi yanayofanya safari za mikoani na nchi jirani yasiyotumia tiketi za mtandao hayataruhusiwa kufanya shughuli za usafirishaji wa abiria, ambapo jumla ya mabasi 2,033 yanayomilikiwa na kampuni 308 za usafirishaji abiria yameshaunganishwa kwenye mfumo wa tiketi mtandao kupitia watoa huduma, yani vendors, na kubaki mabasi 1883. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam Agosti 18 ya mwaka 2022 kwenye mkutano na waandishi wa habari.
Sasa kufikia leo tunavyoongea na nyinyi, na kupeni taarifa ya jana sasa, kwa sababu nikiwaambia leo unaweza kukuta mwingine kaomba leseni. Yale ambayo sasa yapo yanaonekana tunayafuatilia mpaka tarehe ya jana tarehe 17 mwezi Agosti 2022 yalikuwepo mabasi 3916 ambayo ndio yapo kwenye mfumo wetu unaofuatilia. Kwa maana hiyo ni kwamba mabasi ambayo tumeshawapa leseni mpaka tarehe ya jana yaani yana leseni lakini pia yako kwenye mfumo wa kielektroniki yako 2033. Wakati ule tulikuja kuongea na baadhi yenu hapa walikuja ofisini kufuatilia taarifa, wakasema kwani ile asilimia ni asilimia ngapi? Walitaka kuona kwa utendaji wa kiasilimia. Wakati tuna mabasi 3912 na tumeshatoa leseni 1432, tulikuwa tumebakisha mabasi 2480 na tulisema ile ni performance ya asilimia 37. Kwa hiyo leo tunavyozungumza tarehe 18, kwa maana ya data zetu za jana, kuwa na mabasi 2033 kati ya 3916 ambayo tunayaona kwenye mfumo wetu yakiendelea kutoa huduma, ina maana tumebakiza mabasi 1883, na kwa performance hii ni asilimia 52. Asilimia tunayotakiwa kufikia ni 100. Ina maana haya mabasi 1883 lazima nayo yaingie kwenye mfumo wa kutoa tiketi. Na nitawatajia baadhi ya mabasi ili kuona waliofanya, lakini orodha kamili tutakupeni. Sasa katika hii maana yake ni kwamba hatuwezi tukasema zimebakia hizi siku mpaka tarehe 31. Tuliongeza wakati tumesema imefika tarehe 31 tutoe muda tena ili iwe ni kipindi cha mwisho. Baada ya hapo tutaanza sasa kuchukua adhabu. Tunatoa elimu, tunakumbushana, na tumekuwa kule kwenye kituo chetu cha Mbezi cha Magufuli na mikoani katika vituo vya mabasi, timu zetu zipo kule. Mimi binafsi nimehudhuria pale, tumekwenda mpaka kituo cha tumeonana mpaka na mkuu wa kituo cha Magufuli na tumezungumza na wadau pale, tunaelewana. Mabasi mengi unakuta wanazo zile gadgets za kutolea tiketi, lakini kwa sababu ya uzoefu bado wanaona urahisi wa kutoa zile kwa njia ya mkono. Kwa hiyo baadhi yao tulikuwa tunawazuia wasiondoke mpaka wawakatie zile tiketi. Na wengine wanasema basi tunaanza kuwakatia tiketi hizi za mkono ni zile za kufanya booking, kwa sababu kuna wale wanaokimbia mtaani kuwatafuta wateja wanakuwa na zile za mkononi. Wakishaingia kwenye basi wanasema ndo tunawakatia. Tukamwambia sawa, muda wa kazi kufika wa basi kuondoka kufika wanaondoka, lakini kule mbele tunawekea sehemu ya watu wanakwenda kuzikagua. Sasa hapa tunakumbusha kwamba tunawaachia hivi na tunaendelea kuwakumbusha, ikifika tarehe 31 mwezi wa 8 ni tarehe ya mwisho. Hatutaruhusu tena basi litoke pale kwenye kituo chetu cha usafiri cha mabasi kwenda mikoani bila kuwa umepata tiketi za kielektroniki. Na vile vile abiria ni muhimu sana watambue hili kwamba mabasi ambayo yanaendelea kutoa zile tiketi za kuandika kwa mkono hazitaruhusiwa kusafiri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Kama zitatokea mtu kapanda hilo basi na akasafiri nalo kwenda mikoani, ina maana ikifika katikati kwenye sehemu tulizoweka kaguzi zetu, akikutwa bado ana tiketi hizo za ambazo si za kielektroniki, tutatoza adhabu. Tutatoza adhabu, na adhabu yetu kwa kweli ni 250,000 kwa kutokutoa tiketi ya kielektroniki. Sasa kwa nini mtu aanze kupata hasara? Na adhabu manake imewekwa ili mtu aache lile jambo. Sasa kabla hujampa mtu adhabu, mwambie hili kosa lake ni hivi, ili akilitenda ajue kabisa amekubaliana na lile kosa. Kwa hiyo tunachopenda kwa kweli watu wafahamu hivyo, na tumejitahidi sana kwamba watu waelewe na wenye mabasi wamiliki wafahamu.
Ili wasije ikawa hii ni gharama ambayo hawakuipanga. Ina maana kama ameamua kutoka na abiria ambao hawana tiketi za kielektroniki, atakuwa amepanga kuingia hiyo gharama. Kwa hiyo ndio maana tunasema mapema. Na kuanzia wiki ijayo tunaweka vituo vya ukaguzi nchi nzima. Nchi nzima. Kwa wale ambao watakuwa hawana tiketi za kielektroniki, tutawasimamisha na kujua ni kwa nini wamefanya hivyo.